Yes, bwana, hii ni Waukae Festival, tuko kata ya Kiroka, Morogoro kusini ya mashariki, na mmoja ya wasanii ambao wameweza kufika Wasingeli ni Dulla Makabila na ameliamsha sana. Kwanza hongera ndugu yangu.
Shukrani sana.
Hii ni mara yako ngapi unafika katika kata hii ya Kiroka?
Hii mara yangu ya kwanza.
Unalionaje vibe la mashabiki kwa kuwa leo ndo mara yako ya kwanza kuperform katika maeneo haya?
Mashabiki wamefurahi, wamenipokea vizuri. Kwa mimi nafurahi kwa kweli. Yeah.
Unalizungumzia vipi tamasha kwa ujumla wa Ukae Festival?
Tamasha zuri, watu wanafurahi, kwa hiyo tuendelee kuenjoy.
Unamuona msanii mwenzako sasa hivi Kidene Fighter yupo kwenye jukwaa. Una neno lake moja tu lipi unaweza kumwambia Kidene?
Aendelee kukamua. Nafikiri ndio kikubwa, aendelee kukamua.
Na?
Yeah.
Okay. Dulla, sasa hivi tunaona mama amesafiri bwana, huko peke yako. Kuna watu wanasema oh, Dulla akiachoka peke yake lazima atatafuta mipenyezo mipenyezo. Una lipi la kusema juu ya hilo?
Siwezi bwana, siwezi. Siwezi kutafuta.
Lakini Dulla, kuna watu walisema kwamba kitu ambacho umekifanya cha kumpeleka dada polisi sio kitu kizuri. Kwa nini ulifanya kitu kama kile na ulichukua hatua kama ile?
Siwezi kumwongelea yule mwanamke. Na nilishakataa. Nilishakataa kumwongelea. Yeah.
Kwa nini sasa?
Basi imetokea. Siwezi kumwongelea.
Lakini anaonekana kama anaichafua brand yako kwa namna moja ama nyingine.
Kwa jinsi ilivyo, unaweza kuongea kitu kwa nia njema, baadaye kikaja kugeuzwa. Yeah.
Okay. Kwa hiyo umeamua kumpotezea tu na kufanya mambo yako mengine.
Siwezi kumwongelea.
Bwana, nashukuru sana mzee wangu, mzee baba. Shukrani za nguvu kwa time yako.
Shukrani.